Waje watuambie ni kanuni ipi iliyotumika kuahirisha mchezo huu. Kama ni kanuni wote tunazijua sasa hivi.
Na mtazamaji wa BMTV, hapa sasa tupo na Uchebe bwana, huyu ni shabiki kindakindaki wa Young Africans akiwa amewasili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Vipengele ni vingi na wale ambao walikuwa wanasema hakuna kipengele, basi vipengele kibao vimejitokeza hapa, na mimi nipo naye hapa ili kuweza kujua hivyo vipengele yeye amevipokeaje. Kubwa kuliko ni swala la bodi ya ligi kuweza kusitisha mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao ulipangwa kupiga hapa leo majira saa 1:15 za usiku, lakini baada ya zile tuhuma ambazo Simba Sports Club waliweza kuziwasilisha katika bodi hiyo, bodi ya ligi wameweza kusitisha mchezo huo kwa muda. Bwana, habari za muda huu?
Bwana, mimi niko njema, lakini sio njema kivile, kwa sababu nimemkosa kolo wangu. Leo itakiwa nimpasue, kwa sababu amezoea kutufokea sisi, watu wa kutufokea. Nataka niwaambie sisi sio watu wa kufokewa. Wanaotakiwa kufokewa ni wale mashabiki wao mazoazoa.
Uchebe, kwanza hii situation yenyewe kama mashabiki mmeipokeaje ya mchezo kughairishwa?
Mimi nimeipokea katika hali mbaya, kwa huzuni, kwa sababu nimeshalipa kiingilio changu. Umenielewa? Nilikata tiketi ya VIP B pale 30,000, alafu sina majibu, naipataje? Ingali tunajua kwamba ina expire. Je, wanavyosema mchezo utarudiwa, tiketi yangu ndaipataje? Fedha yangu ndaipataje? Bodi ya ligi waje tupe majibu. Bodi ya ligi waje watupe majibu. Na ni kanuni ipi imetumika kuahirisha mchezo huu? Sisi wanayanga tunajua mpira. Sasa hivi Watanzania tunajua mpira. Waje watuambie ni kanuni ipi iliyotumika kuahirisha mchezo huu. Kama ni kanuni wote tunazijua sasa hivi. Sasa kwa nini wanaahirisha mechi kwa sababu ya kumsikiliza zoazoa moja? Inakuwaje?
Simba ni wamepeleka malalamiko katika bodi, ndio maana bodi wamelichukulia mkazo kwa namna moja mwingine, na wameweza kutoa tamko hilo.
Umeona tamko la bodi ya ligi wamesemaje?
Ndio nimeliona. Wamesema mchezo umeahirishwa mpaka hapo atakapotangaza.
Sababu
Sababu ni kwa sababu ya Simba, sababu zao wamezipeleka kwamba jana walizuiliwa kufanya mazoezi yao.
ipo hivi pale, ukiangalia haki ya Simba jana kufanya mazoezi kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa kama mgeni, ile sheria namba 17 kifungu namba 45, sheria namba 17 kifungu namba 45 inasema hivi: mgeni wa mchezo ana haki ya kufanya mazoezi angalau siku moja kabla ya mechi na kwa muda husika wa mechi. Mmenielewa? Na endapo ikitokea timu mgeni hajafanya mazoezi kwa sababu zilizotokea, labda kuzuiliwa, labda au ya vizuizi vyovyote, haipelekei mechi hiyo kuahirishwa, bali timu mwenyeji ndiye anayetakiwa kufanyaje? Kupewa onyo na adhabu.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba bodi ya ligi imefanya makosa kutoa adhabu hii.
Makosa watuambie ni sehemu gani ambapo wametumia kanuni ipi imetumika kuahirisha huu mchezo, watuambie, mimi niweze kuelewa na Watanzania waweze kuelewa. Watu wamesafiri mbali, wametoka Burundi, wametoka Rwanda, Zambia, Kenya, mikoa ya jirani yote wamekuja hapa kuangalia hii dabi. Na kwa sababu gani watu wamekuja kwa wingi? Dabi yetu wametuambia kabisa ni nafasi ya 4 barani Afrika. Kama tulivyo bora kwenye ligi yetu, ligi yetu iko nafasi ya 4 barani Afrika. Na dabi imekuwa nafasi ya 4 barani Afrika, na imekuwa na mvuto mkubwa zaidi. Sasa mvuto wake ndio huu. Mvuto wake ndio huu. Na Simba wenda wao walichokiandika pale kwamba na sababu nyingine za uchunguzi zinaendelea, kwamba kwa sababu mabodyguard baadhi, yani wanasema kwenye zile video au zile picha zimetambulika sura za watu wa mabodyguard kutoka Yanga. Umeelewa?
Ndio.
Sura zilizotambulika mle ni mabodyguard kutoka wapi? Yanga. Lakini pia nataka niulize kitu kimoja hapo hapo, faida ya Tanzania. Umeelewa vizuri kwamba ipo hivi. Wewe yote hayo yakiwa yamefanyika, yayo yametokea, hayapelekei kwanza kuahirishwa kwa mchezo. Moja, hayapelekei kuahirishwa kwa mchezo. Sasa Leo hii tunakuja tunasema watu wameshafika uwanjani, watu kwenye mfungo, umeelewa? Wa Kwaresima, wengine wapo kwenye mfungo wa Ramadhani, sio Kiislamu, sio au sija, inawezekana nakosea,
Kwa hiyo na Kristo Waislamu ni Ramadhani.
Ramadhani Waislamu.
Waislamu, naam.
Umeona watu wamekuja hapa na njaa, wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali, alafu unakuja kwa maslahi ya timu moja inayoleta malalamiko ya kwamba sisi hatujapewa kibali cha kuingia ndani, na wakati wewe mwenyewe tena hapo hapo umetoa taarifa ya kwamba Simba hakutoa taarifa kwa timu mwenyeji, hakutoa taarifa kwa mechi kamishna, hakutoa taarifa, umenielewa? Hakutoa taarifa kwa timu mwenyeji, mechi kamishna na meneja wa uwanja. Make nani alikuwa namba moja mtuhumiwa mwenye kosa? Nakuuliza mwandishi, ngoja nakuuliza, nasema hivi, ngoja, nani alikuwa, yani kirahisi, sio hii kwa kukuhukumu, kwa tunazungumza sasa, nani alikuwa namba moja mwenye makosa?
Hapana, mimi sio jibu wangu kujibu hilo swali. Nikuulize sasa swali lililo.
Ipo hivi, namba moja mwenye makosa alikuwa ni Simba. Anaendaje uwanjani kama anajua kuna kutoa nani taarifa kwa meneja wa uwanja, mechi kamishna na timu mwenyeji? Unaendaje, unapelekaje timu? Nani atakufungulia mlango? Nani anakufungulia mlango? Magoti hapa angepewa na nani funguo? Make makosa moja alianza na yeye, na ndio maana bodyguard hapo akamwambia hapana, tupe utaratibu uliopewa kutoka kwa match commissioner.
Kuna tetesi ambazo zinasemekana kwamba licha ya kuwa Simba amekuja bila taarifa, lakini kulikuwa na gari la pili ambalo kuna watu ambao sintofahamu imetokea, hawakujulikana kama ni wachezaji au hapo miongoni mwa ile kabineti ya Simba. Ndio sababu ambayo imepelekea pia kwa mabodyguard wa Young Africans kuweza kuwazuia Simba kuingia.
Ndio maana nasema, umenielewa? Huu uwanja jana ulikuwa, yani this week ulikuwa chini ya nani? Ya Yanga, sio? Unanielewa? Yanga ndio alikuwa mwangalizi hadi leo mechi ingekuwa inachezwa, Yanga alikuwa responsible kwa uharibifu wa watu ungetokea, Yanga alikuwa na responsible namba moja, sio? Umenielewa? Sasa ni nani anayehusika na swala la ulinzi wote? Ni Yanga. Ndio maana alianza kuweka ulinzi. Make yeye angekuja kwa utaratibu kwamba bwana, mimi mechi kamishna ameniruhusu kuja kufanya mazoezi na meneja wa uwanja ameniruhusu, utaratibu wangu niliopewa ni huu. Sidhani kama kungekuwepo na shida, wangeruhusiwa. Ila kwa kuwa hivyo vitu havikufuatwa, walifanya majukumu yao, walifanya majukumu yao. Sasa ndio maana nakuja kuwauliza kwamba why wanakuja kutuumiza sisi mashabiki. Hii adhabu imekuwa ni mateso kwa sisi mashabiki tulionunua viingilio, tuliotoa nauli zetu kuja hapa Benjamin Mkapa kushuhudia dabi, kwa sababu ya kuwapendelea mazoazoa moja. Kama Yanga ilikuwa na makosa, ilitakiwa hukumiwe kwa mujibu wa kanuni na kisheria. Simba ina makosa, ilitakiwa hukumiwe kwa mujibu wa kanuni na kisheria, isituhukumu sisi mashabiki. Haya, leo hii unamwambia nini mtu aliyetoka Kenya? Unamwambia nini mtu aliyetoka Rwanda? Unamwambia nini mtu aliyetoka Mbeya? Unamwambia nini mtu aliyetoka Kigoma? Unamwambia nini mtu aliyetoka Mwanza? Kesho mnaanza kulalamika mechi timu hazijazi mashabiki, timu hazipati nani viingilio, gate collection zimekuwa ndogo kwa sababu ya hoja za kijinga kama hizi. Inaahirishaje mechi na mechi? Tumeshaona Ulaya watu wanaweza kununua tiketi za msimu mzima. Ikitokea kuna shida yoyote imejitokeza, huwa tunaona mara nyingi sana huwa zinakuwaga ni barafu. Barafu imezidi, mechi haiwezi kuchezeka, au mvua imenyesha sana, mechi inafanyaje? Inakuwa cancelled na inapangiwa tarehe nyingine. Sisi tunaelewana, lakini sisi hapa sio mvua iliyozuia.
Nimepitilia katika baadhi ya social media, nimeona kwamba kuna watu wanatoa ushauri au wanamwambikizia kwa Engineer Hersi Said kwamba pindi bodi ya ligi yani wanamwambia Hersi Said asikubali bodi ya ligi watakapopanga siku nyingine dabi kuchezeka isichezeke. Nyie kama mashabiki mnalipokeaje pia na hilo? Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hata mechi bodi ya ligi wakipanga siku ya mchezo huu mchezo usichezwe.
Na mimi naweza nikakubaliana nalo kwamba, umenielewa?
Kwa nini? Kwa nini?
Mimi kwa mfano leo hii nilishatoa kiingilio, nilitoa kiingilio Hicho kiingilio tena ikipangwa mechi nitoe tena kiingilio. Mechi moja nilipe mara mbili. Inakuja.
Pengine kuna namna ambavyo watalisolve ile swala la viingilio na vitu vingine.
Kwa mimi mshabiki
Kadi si mnazo, tiketi si mnazo.
utasolve vipi? Ngoja, tiketi nimenunua kielektroniki. Sio kama tunaelewana? Nimetumia kadi yangu kuinunua, ina expire time. Sio kama tunaelewana? Leo ikifika saa 4 mwisho wa mechi, expire time imeisha. Hiyo tiketi ndio itabeti vipi? Kila moja. Swala la pili, timu imeshaiandaa. Hii dabi haijaandaliwa kwa siku moja. Dabi haiandaliwi kwa siku moja, inaandaliwa kwa muda mrefu. Na pia nataka nikuulize jambo moja au nikwambie kitu kimoja. Kabla jana kuna kitu kinaitwa pre-match. Umenielewa? Kuna kupeleka jezi, kupeleka sijui majina ya wachezaji, kuna vitu vingi ambavyo vinaenda kukaguliwa. Umenielewa? Rangi, kwamba kuna sheria zile, ukiangalia sheria sasa 17 za mpira, sheria 17 za mpira kwamba lazima uangalie jezi hazijafanana na mwamuzi, magolikipa hazitafanana na mwamuzi. Umenielewa? Vitu vyote hivyo vimefanyika kwenye pre-match.
Sasa kama
Sasa mpaka leo tunafika asubuhi, mchana ndio unakuja kufanya maamuzi. Watu wameshakuwa uwanjani. Unawaambia nini Watanzania kuhusu mpira?
Kwa mfano sawa, mmeweza kukataa mechi haichezeki, nyie mmekataa, Simba nao wanakataa. Unafikiri hii ligi yetu sasa inakuwa inaelekea wapi?
Sasa maswali na majibu yatakuwa kwa bodi ya ligi. Watasimama tuambie nini kifanyike na soka letu linaenda wapi. Kama tunatangaza ligi yetu imekuwa nafasi ya 4 barani Afrika kwa ubora, dabi yetu tunaitangaza nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Sasa tunaitangaza vitu gani na sifa gani kama mambo yanafanyika kama haya?